Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada sasa ya Rayvanny kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Harmonize kwamba kitendo ambacho amekifanya ni zaidi ya mnyama. Kitendo cha kumtaka mama pamoja na mtoto wake kwa kweli ni kitendo ambacho kinasikitisha sana.
Kweli.
By the way, kwa ambao watu hawajasikia ujumbe, wacha tuwasomee kwa haraka haraka, lakini hapa ni tunataka kumzungumzia Sallam SK ambaye amekuja naye akadondosha bonge la ujumbe kama comment kwenye account ya Instagram ya Rayvanny baada ya Rayvanny kuwa ameandika hivi kwenda kwa Harmonize: dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu ajabu kama wewe my brother Harmonize.
Okay. Yep.
Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama pamoja na mtoto pia, tena kwa nguvu zote unatumia hadi unatuma hadi utupu wako bila kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii ambayo inakuzunguka, kujizalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana uliokuwa nayo wewe. Kila nikikuwazia sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi. Sasa nawaza leo hii watakuangalia vipi wewe? Wewe ni balozi wa makampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani ambayo itakubali fedheha kama hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya cha kuzalilisha wanawake hasa wakina mama? Hivi hukufikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe pamoja na kukuweka karibu na kukutambulisha kwenye familia yake? Yaani unataka kutembea na mwanawe wa damu, yani mwanawe wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu kama huu, atakuona vipi baba? Kwamba atakuona wewe ni baba wa aina gani wa kumtaka mama pamoja na mtoto. Ushauri wangu tu na kuomba uombe radhi kwa wazazi na akina mama, nikiwa na maana ya kwamba wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima zao bwana, na sio kudhalilishwa kama ambavyo umefanya wewe na kuigiza kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Anasema ukiheshimiwa basi naomba ujiheshimu. Sasa baada ya kuandika hivyo, Sallam SK akaja akashusha bonge la caption, na tunafahamu kabisa kwamba Sallam SK ni moja kati ya mtu ambaye alikerwa sana na kitendo cha Harmonize kumshambulia Rayvanny kipindi kile ambapo Rayvanny anazunguka anaenda polisi, halafu Harmonize ndo mkuu.
Anazunguka na polisi. Ndo chanzo, yani ndo anasimamia tukio iweze kufanyika, yani mchongo uweze kukamilika.
Sasa hapa Sallam SK yeye kitu ambacho alikifanyaga tunakumbuka aliposti panya.
Yeah, aliposti panya.
Akasema panya bwana analala kituo cha polisi kutaka mwenzake afungwe, lakini
Okay. Haitawezekana.
haitawezekana.
Okay.
Sasa Sallam SK baada ya kumuona Harmonize pia akapata janga kama hilo, amekuja hapa na kucomment neno fupi sana. Anasema inasikitisha, inasikitisha sana.
Sana. Kwa kitendo alichokifanya Harmonize.
Inasikitisha
Sana, ni manake kumtaka mama pamoja na mtoto. Rayvanny akwambia hivi, hukumwangalia hata mama ameweza kukupa mpaka nafasi kubwa ya kuwa naye, lakini bado kataka na mtoto wake. Ile nafasi Kajala amekupa nafasi, basi kijana nimekuelewa, nimekusikia unalialia hadi kwenye nyimbo zako unaimba. Kwa hiyo sasa nimekuelewa, tutakuwa wote, lakini bado kataka na mtoto wake. Mambo mazito sana. Hapo ni swala la kujiuliza, lakini mimi hapo nashinda hata ni comment vipi?
Sallam SK hapa baada ya kusema inasikitisha sana, huyu hapa akasema kwamba nakuchukia wewe mtu mfupi, yani unafurahia sana Harmonize akiingia kwenye majanga. Sallam SK bwana, unajua Sallam SK hawapati.
Tuna mambo. Wana pesa, wana issue yao binafsi. Unajua toka Kwa sababu unajua unaomba kama toka Harmonize hata hajajitoa safi, Salamu ilikuwa haipo.
Sallam SK na Harmonize.
Salamu na Sallam SK walikuwa wasalimiani. Yaani Harmonize na Sallam SK yeye walikuwa wasalimiani kabisa, kwa sababu ndio unaweza kujiuliza kuna nini sasa hapo katikati.
Kwamba Harmonize na Sallam SK.
Kwa hiyo ndio maana Harmonize akiona nanili huyu hapa Sallam SK akimwona Harmonize kwenye matatizo anafurahia. Sio unasikia kwamba adui muombee njaa. Kwa hiyo wanaombeana njaa kila mtu hapo. Unaenda Harmonize pia aga anamwombea mwamba apate matatizo, huyu naye anamwombea huyu hapa apate matatizo. Ndio maana huwa anafurahi. Mara mtapanya nini. Tuliona hadi kipindi kile kwenye msiba Babu Tale mke wake, Salamu kusalimiana ikagoma kwa sababu ya vitu kama mabifu yao walionao.
Sasa kwamba Sallam SK inasikitisha bro, kwani hujawahi tabia za kwamba kwani hujui tabia za wasanii wetu wa kibongo? Mimi nahisi wanafanana sana, kwani hata huyo anayelalamika naye ni mjinga tu kama mlalamikiwa.
Nani tena?
Eti Rayvanny sasa.
Analalamika.
Eti huyo anayelalamika ni mjinga tu kama anayelalamikiwa. Kwa sababu kwamba Sallam SK yani huyu yani inasikitisha tena sio kidogo.
Mjinga yule dogo sana, anaforce kiki na WCB ili aendelee kuwa kwenye game. Nyimbo zake zenyewe siku hizi hata hazibambi. Sasa kwamba Sallam SK anasema kwamba itakuwa cause, sio kwamba hii itakuwa cause, maana sio utani ese. Mwingine anasema kwamba Sallam SK inasikitisha sana bosi, kijana anapotea sana, sijui kwa nini hamkumzuia asitoke WCB. Mwingine anasema kwamba Sallam SK yani inasikitisha mno. Mwingine anasema kwamba Salamu hana njaa wewe, amewekeza na yuko vizuri, hata asipokuwa WCB yuko vizuri, so pambana na hali yako. Okay, hii advice mpe ndugu yako, manake kuna mtu hapa aliyesema kwamba Sallam SK anasumbuliwa na njaa.
Njaa. Na njaa. Nataka endelee kubaki kuwa wasafi pale pale. Lakini wanamwambia kwamba amewekeza kwenye vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikamsaidia maisha yake hata kama hayupo usafini.
Sawa kwamba Sallam SK yani inasikitisha sana ise, hii ni aibu kwa taifa, kumbe Harmonize ni kubwa jinga hivi, da hajielewi kabisa. Sasa kwamba Sallam SK nacheka kama ni mazuri, yani kijiji chote mmemwamulia Harmonize, da kweli mnahangaika.
Kijiji wanamshambulia mwamba.
Sawa sawa. Amshambulia.
Hapo si unajua tukio limetokea, alafu yule kipindi kile yani Rayvanny kama vile anafanya kulipiza. Sasa kwenye kulipiza mle kuna watu ambao wanamsupport Rayvanny. Si unajua kama kina Salamu, yani Salamu asingeweza kukaa kimya. Yani Salamu akae kimya kwamba si yani wakati unaona watu hawaelewani kabisa na Harmonize na Sallam SK. Kwa lazima angemsupport. Ndio maana anaweza kujitokeza kucomment hapo na kusema inasikitisha sana.
Kwa mwingine anasema kwamba your plan is to stop the video that is trending, you won't succeed. Kwamba plan yao bwana ni kustopisha ile video ambayo imetoka jana.
Okay, ile ngoma ya Angela. Okay.
Kwa sasa kwamba Sallam SK panya anataka kula kuku na mayai yake bwana, da hii dunia inaenda kasi kweli kweli. Ingia sasa kwamba Sallam SK kwamba moe na hamu, kwamba moe na hamu tu nione hata hizo chati. Sasa kwamba mie na hamu tu nione hata hizo chati pamoja na huo utupu tuone. Da aisee, hebu sambaza upendo basi kwa mafansi. Wewe si una video yako, kwamba wewe si una video yake isambaze bwana, za Harmonize nazo zisambae pia. Sasa kwamba Sallam SK acha umbea bwana, haya ni mambo ya vijana. Kwa sasa kwamba Sallam SK mnafiki wewe. Kwa sasa kwamba Sallam SK fundi mitambo ushafanya yako bwana. Kwa sasa kwamba Sallam SK hukutaka jitu jinga kama hili, kwamba hakuna jitu jinga kama hili. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kudondosha. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.